Kwa hiyo wito wangu wa kwanza ni kwa Watanzania. Wito wangu wa amani wa pili ni kwa viongozi wa dini. Viongozi wa dini, dini karibu zote ni wapatanishi. Kwanza sisi binadamu wote ni wahalifu. Wanatuongoza tupatane kati yetu na Mwenyezi Mungu wetu. Wapatanishi. Viongozi wa dini wapatanishi katika jamii. Jamii kila wakati kuna uovu aina mbalimbali, kuuana, watu kuweza sijui kuibiana na vitu kama hivyo. Kuna uhalifu wa kila kitu. Lakini tunachofundishwa kila siku na vyombo vyote na viongozi wote wa dini, bila kujali ni Muislamu, bila kujali ni Mkristo, ni kwamba mpende jirani yako kama vile unajipenda wewe mwenyewe. Tupatane, ni wapatanishi. Ni wapatanishi kati yetu na Mwenyezi Mungu, ni wapatanishi ndani ya jamii. Kwa hiyo unapoanza kusikia viongozi wa dini na wenyewe wanaanza kushabikia eti mfarakano kwa kisingizio cha haki. Ndugu yangu, mbona nchi hii, mimi nimeishi awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, sasa awamu ya nne, awamu ya tano. Haki haziwezi zikawekwa kwenye gredi. Eti gredi ya kwanza ni haki ya kuandamana. Kuna gredi ya kuna haki ya kuishi, kuna haki ya kupata maji safi, kuna haki ya watoto wetu kupata elimu iliyo nzuri, kuna haki ya kuwa na barabara angalau ya kuweza kupeleka hospitali na vitu kama hivyo. Hatuwezi kwa kwamba nchi hii sasa imepotea kwa sababu hakuna haki ya kuandamana, hakuna haki ya mikutano ya hadhara. Lakini mikutano ya hadhara tumeiona wakati wa uchaguzi. Mikutano ya hadhara tumeiona Kinondoni wakati tunachaguana. Mikutano ya hadhara tumeiona wakati tunachaguana Siha. Lakini kama maana mikutano ya hadhara ndiyo kutengeneza uwanja wa kutukanana, kama ni kutengeneza mazingira ya wetu kuweza kugombana na askari mpaka panatokea na mauaji, basi hiyo mikutano ya hadhara haitusaidii. Tunataka mikutano ya hadhara ambayo ni mikutano ya amani kwa wakati mwafaka. Hata mpira, hatuchezi mpira kila siku. Hata wacheza ngoma, mimi natoka Sukuma Land kule, tunacheza ngoma kweli kweli. Lakini hebu nendo kacheki kama sasa hivi watu wanalima, kuna ngoma? Sasa hivi watu wanalima, sasa hivi watu kwa mfano Wasukuma wangu kule wanashughulika na mambo ya pamba. Hatuite wimbo mzuri namna gani, hakuna atakayekuja kwenye ngoma hiyo. Wakati wa kulima ni wakati wa kulima. Hivyo hivyo hata mikutano ya kisiasa haiwezi kila siku tuko barabarani, kila siku tuko kwenye mikutano ya hadhara. Tutatengeneza pesa lini? Tutalima saa ngapi? Kwa hiyo ni vizuri kila kitu kinachofanywa kwa kupitia siasa isiwe ndio kizuizi ya mambo mengine, na hiyo haki hiyo isiwe sasa ndio kisingizio ya kuambia nchi haina amani, nchi haina haki, watu sijui wamebanwa. Hakuna aliyebanwa. Kila mmoja na nafasi yake ya kuweza kufanya mambo. Kwa hiyo wito wangu kwa viongozi wa dini, hebu wafanye kama vile ambao kwa muda mrefu wamefanya. Wanakutana mara nyingi. Wametusaidia wakati wa uchaguzi mkuu kuhakikisha tunaendesha uchaguzi mkuu kwa njia ya amani. Na waomba wasichoke na kamwe wasiwe wao ndio watenganishi wa Watanzania. Wasiwe chanzo cha kuweza watu kufarakana kwa maandiko mbalimbali. Wengi wetu tunawapenda sana wa viongozi wetu wa dini na wengi tunawafuata, Kinachosemwa na shehe ni kama vile sheria, kinachosemwa na padri ni kama vile ni sheria, kwa sababu ya uumini wetu. Tunawaomba ndugu zangu, viongozi wetu wa dini, tusaidieni. Nchi hii ndiyo mahali pa kila Mtanzania kukimbilia. Huwezi ukaenda Kenya ukaishi kwa amani, huwezi kwenda Burundi, huwezi kwenda Kongo. Hakuna mahali pengine, ni hapa hapa. Tubanane kwa uzuri, tubanane kwa amani, hapa hapa, hakuna mahali pengine. Wito wangu mwingine ni kwa viongozi wa siasa. Ndugu zangu, viongozi wenzangu wa siasa, katika kila nchi hakuna uchaguzi ambao ni 100 kwa 100 unaweza ukasema kwamba wenyewe ni huru na haki. Hata mataifa yale ambayo yameendelea, angalia Amerika sasa, mpaka leo bado kuna ugomvi kama rais wa Amerika amechaguliwa sawa sawa au kulikuwa na mbinu mbalimbali. Mambo haya ya uchaguzi, ndugu zangu, tumejiwekea utaratibu. Anayeshinda ndio tunampa usukani kwa miaka 5. Sasa tunaanza kuona katika mitandao tunataka kufanya maandamano ya kwenda kumuondoa Ikulu Rais Magufuli. Na ukisikiliza katika mikutano ya hadhara unamuona mtu kachukia, anachukia rais, anachukia Magufuli, utafikiri si umegombana lini, ama kama umekutana sijui wakapigana ngumi. Hamna. Ya nini? Ya nini yote yale? Tumejiwekea utaratibu, kila baada ya miaka 5 tutakwenda mbele ya wananchi, na wananchi wale tutaeleza tulifanya 1 2 3, tunaomba tuchague. Ukishindwa umeshindwa, ukishinda tunakupa uongozi wa miaka 5. Kwa hiyo haya mawazo ambayo yanaanza kupandikizwa mpaka watu wanaanza kusema eti watatengeneza diaspora sijui wapi Ujerumani, watafanya maandamano kudai haki Tanzania, ni uchonganishi tu, hakuna chochote. Tusikubali wa Tanzania. Watu kule tumeshaona wapi eti Amerika tunafanya maandamano ili kumpinga X. Sasa tunaanza kutengenezewa mazingira ya kuhakikisha kwamba rais tulio naye anachonganishwa na wananchi. Wanasiasa, tuache hizo siasa, siasa za namna hiyo. Ujue kama wewe na wengi walijaribu, na mimi nilijaribu 2095 nilikuwa watu wa kwanza, nilijaribu kuwa rais, sikupata. Mrema alijaribu na mimi nikajaribu 2000 sikupata. Lipumba alijaribu, Mbowe nani, wote wengi wengi tumejaribu, lakini waamuzi ni wananchi. Watu wanasema wananchi hawezi kuamua kwa sababu mazingira sio mazuri. Mazingira kama mazuri, tuna baraza la vyama vya siasa. Natoa wito kabisa baraza hili lifanye kazi. Kama baraza hili halina pesa, natoa wito kwa Mheshimiwa Rais, weka hela katika baraza la vyama vya siasa, kwa sababu kama wazungu wanasema that's investment in peace. Watu wakiweza kuzungumza wataweza kutatua matatizo yao. Kama kuna issue ya kuzungumza juu ya tume ya uchaguzi, mimi mbona nilikuwa mwenyekiti wa TCD, tulishazungumza na rais aliyepita kwa kwamba tuangalie kama tunaweza tukageuza katiba tuliyo nayo tukahakikisha kwamba tuna tume huru ya uchaguzi. Ishakubalika. Watu walisema kwamba matokeo ya rais yaweze kuhojiwa mahakamani. Ilishakubalika. Watu walisema kwamba kushinda urais lazima upate 50 plus 1. Ilishakubalika. Watu walishasema pawepo na mgombea binafsi. Sawa, ilishakubalika. Tatizo ukawa wakatengeneza mazingira ambao jambo hili halikumalizika kwa kupeleka hoja ndani ya bunge ili kuhakikisha kwamba katiba tuliyo nayo tumeigeuza. Kwa hiyo nafasi ipo. Kwa nini tutengeneze uadui jamani, ndugu zangu wa vyama mbalimbali? Tutengenezeni mazingira ya kufanya siasa kwa njia ya amani.
Wito wangu.